BMG, pamoja daima.
Mimi niwaletee salamu za Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Anasema serikali ya awamu ya 5 itaendelea kufanya kazi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Ndio ajenda ya serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kufanya kazi za maendeleo ya wananchi. Ndio maana naona kuna watu walipata wasiwasi hapa. Kuna watu niliwaona pale wakati napita naenda kwenye pampu ya maji pale, wanasema sasa mbona anatupita tuko hapa. Nilikuwa nasema tarehe 25 nimetoka kwenye pampu ya maji, ilikuwa kwenye lori. Leo nilisema kabla ya mkutano twende tukaione ile pampu kama inafungwa. Maana hadithi ya ule mradi wa maji mimi nimeisikia miaka mingi. Sasa tunataka kuona maji ya bomba yanatoka Bugogwa mpaka Karusungu kule kwetu na maeneo mengine yote mpaka Kahama. Sasa nimeona mradi unaendelea, wataalamu wamesema tarehe 31 maji yanatoka kwenye mabomba. Mimi nitawaacha tarehe 31, mstahiki meya, mkuu wa wilaya, tarehe 1 mimi niko hapa. Tena siku hiyo tarehe 1 hatuishi kwenye pampu. Tarehe 1 tunakagua mpaka kwenye matenki, mpaka kwenye mabomba ya mtaani, tukute maji yanatoka. Kwa hiyo tarehe 1 sio shughuli ya kukutana mkutano wa hadhara, hapana. Tarehe 1 asije mtu kavaa suti, vaa t-shirt, vaa viatu vinavyoeleweka, kwa sababu itakuwa ni kazi ya kuzunguka tu, sio kazi ya mikutano, kwa sababu watu maji wameyasubiri sana. Lazima hizi hadithi zifike mwisho.
Mtaa wangu wa Kigote una kituo kimoja, na wewe unaniahidi kwamba tarehe 1 maji yatatoka. Yatatoka kupitia kituo hicho kimoja, na wakati huo nimeelezwa kwamba mtaa wangu unahitaji vituo 12. Yatatosha? Bado mabomba hayajajengwa, na wakati vituo tulishawaonyesha hao watu wa maji.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli kule Kigote kuna DP moja na tulishapita, na kama dada Bahati atakuwa anakumbuka vizuri, nilipita naye mimi mwenyewe kwa mguu pamoja na wenye viti tukiainisha maeneo mengine ya kujenga vituo, na mpango ule uko pale pale, zile vile vituo vitajengwa. Lakini pia lengo la serikali ni kwamba kila mwananchi apate maji karibu kabisa na eneo alilopo. Ndio lengo la kumtoa mama ndoo kichwani.
Hatuwezi yote kuyafanya kwa usiku mmoja, lakini polepole tutafika. Maji yatatoka tarehe 1, kituo cha afya kinafanya kazi, mashine ile ya kupima wakina mama ipo, daktari bingwa yupo, tutaleta watumishi wengine, nyumba zitaendelea kujengwa.
Kituo cha afya ni kwamba kwa ujumla dawa hazitoshi. Ukienda utapokelewa mapokezi na 2000 yako, alafu utapewa dawa lakini hazitatosha, utaelekezwa nenda kwenye duka la madawa, hata vitamini B inakosa.
Hakutakiwi kwenye zahanati wala kituo cha afya kuwa na uhaba wa dawa wala hospitali. Na mimi taarifa nilizo nazo ofisini kwangu, hatuna uhaba wa dawa.
Kata yetu ya Bugogwa ina changamoto kubwa sana umeme. Ukizunguka nyuma ya hilo kanisa ndio mwisho wa umeme, ili hapa ndio mwisho. Kuendelea kwa hakuna umeme mheshimiwa, kwa muda mrefu sana. Tunaomba msaada wako.
Na hapa Igombe tuna kituo cha polisi kizuri tu, mimi nafikiri umeshakiona. Lakini nyenzo kama ile ambayo iko pale nyuma hatujaiona pale imesimama kama ilivyosimama hivi. Tunaona mgambo ndio wako pale, mgambo ndio wanamiliki kituo sasa hivi. Hata kama tukivamiwa sasa hivi au usiku, mimi nafikiri mgambo hatutawaona, lakini kwa kazi wanaoifanya sasa hivi wamechukua majukumu mpaka ya bunduki sasa. Kero ya pili, mheshimiwa, tuliahidiwa hili daraja hapa tena siku mbili tu wakasema pangeni siku tuje tumalize hilo tatizo. Kuna daraja hapa hapa nyuma ya kanisa hili, kuna watoto hapa, wakati mwingine mvua ikinyesha, wakati mwingine ni shida sana. Basi tukavumilia, tukapanga hizo siku, wakasema kwamba siku mbili tatu watu wakapeleka kokoto pale, lakini hatukuwaona walioahidi. Au ni waziri, ni huyo ni mtu wa ujenzi,